Hapa Tanzania ukicheka Simba huwezi tena kwenda sehemu nyingine ya Tanzania hapa hapa. Au
Hapa Tanzania. Nikitoka Simba niende timu nyingine? Ah, siwezi.
Kwa nini?
Narudi Kenya.
Si unaangalia pesa.
Hakuna. Simba ndio iko na hela. Asikwambie mtu.
Hakuna sehemu nyingine kuna hela.
Asikwambie mtu.
Nini ambacho unakipenda kwenye ligi ya Tanzania?
Iko hyped sana. Afu inakuwa iko at least sahii iko more competitive kiasi. Yeah.
Nje ya mpira unafanya nini? Yaani ukishatoka uwanjani nini ambacho unapenda zaidi kufanya?
Mimi kusikia ngoma, kudance dance kidogo, kuonaona, kuwatch watch ma Napenda afro sana.
Movie nini? Afro eh? Naona unacheza sana afro.
Napenda sana afro, afro cinema.
Okay, nikafikiri afro music lakini pia naona afro music.
Afro music, mi napenda wimbo za, mi napenda rumba.
Unapenda rumba. Mbona sisikii ukicheza za Kijaluo?
Ah, sio za Kijaluo. Za Kijaluo napenda rumba za Kijaluo. Sio za kucheza cheza sijui nani.
Okay. Na nakuona TikTok sana unacheza. Safi sana. Unapenda kula nini zaidi? Uliniambia kule wali na nini, lakini ukikosa chakula kama hicho unapenda nini zaidi?
Siwezi kukosa wali. Hiyo ndo favorite.
That is your favorite. Kuogelea upendi, kwenda beach sio mambo yako. Ulaya ni mshabiki wa timu gani?
Manchester.
Ipi?
Manchester United.
Ipi? Inakwenda unavyotaka.
Sasa si hali ya mpira hiyo. Mimi unajua mimi nacheza ball so naelewa. Wala naipenda hivyo hivyo tu.
Okay. Hebu tuzungumzie ukipata nafasi ya kushauri kwa ulivyocheza mpira wa Tanzania, ni kitu gani kifanyiwe kazi kwenye mpira wa Tanzania, ligi hii ya wanawake, ili at least tuwe na the best league?
Maybe wa improve teams, eh? Zikuwe kama maybe 16, alafu I think wa put more effort sana kwa women football. Juu sahii ukiangalia women football sahii is a big deal worldwide. So ukijaribu ukiinvest sana kwa wasichana, I think itakuwa better. Juu sahii boli ya mademi ina grow sana. So watafute kwanza kupata sponsorship. Kukiwa tuna chapa, mimi nadhani boli itaanza
Kupanda juu zaidi. Na ukiangalia wachezaji wengi kutoka Tanzania, hata Kenya tu, nchi za Afrika ya Mashariki, kwenda nje ni nadra sana, yaani hawaendi, hatuwatoi wachezaji kwenda nje. Shida ni nini?
Maybe juu ya games kukuwa broadcasted, eh? But sahi naweza sema maybe by the end of hii season utasikia maybe wachezaji kadhaa wametoka juu ball. Sahii ukiangalia Azam inaonyesha game live, so watu inakuwa rahisi ku access magame za mchezaji as a person, kupata game zako clips inakuwa rahisi, unlike hizo time za nyuma, utatoa wapi video? Unaambiwa naomba video, utazitoa wapi?
Video hakuna. Sasa hivi ni rahisi, unachukua video unamtumia mtu.
Unaenda wanakupea video zako, unatumia mtu, inakuwa rahisi.
Na una wakala wako?
Mimi? Mimi sina agent.
Naomba niwe agent wako.
Sitaki.
Kwa nini hutaki agent? Na maagent ndio ambao wanapeleka wachezaji, wanawatafutia masoko nje na maeneo mengine.
Kizuri kinajiuza.
Kibaya
kinajitembeza.
Kwa hiyo agent hawezi kufanyia kazi yoyote. Huoni kazi ya agent? Hauoni kazi ya agent?
Sasa sisi ndio kutafuta mchezaji. Tena wewe uanze kutafuta mchezaji.
Si Unakuwa naye kazi yake ni kutafuta hizo video na
Uanze kutafuta agent. After unajua mtu kitu ikijiuza inakuwa na value sana.
Kuliko mtu kulazimisha kutaka
Kushinda mimi niende nimwambie, "Ah, mimi mchezaji hivi na hivi, sijui hivi," unaona unakosa value, unafanya nini?
Inashuka.
Na hakuna kitu cha maana mtu kama kujiweka, kujipea value.
Okay. Lakini wenzetu mkifuatilia Ulaya huko
Inakuwa same same, hao wanafuatwa, anakuona unacheza na kuapproach, inakuwa tayari umejiuza, sio vice versa. Wewe ndio umejiuza, yeye ndio amekuja kukuapproach, ina maana yeye ndio ako na shida na wewe.
Na negotiations, makubaliano na timu, mfano kama unakuja Simba ulivyokuwa unakuja makubaliano ya stahiki zako, mishahara na vitu vingine, nani anayekufanyia? Ni wewe?
Mimi mwenyewe.
Unatambuaje thamani yako kwamba inastahili hichi?
Inakuwa nimetoka kwa 10K, eh? Hiyo ni example. Nimetoka maybe hapa nilikuwa napewa 10K. Au ananiambia atanipea 50K. Who am I to say no? Hapo tayari usha
Shasogea.
Afu maybe kutoka hapo utajua hapa nimetoka hapa, na sasa ukiangalia nikisema hivi wanaiweza. Asa ball si tunaongea ongea nini? Zingine una buy ideas.
Okay. Hela yako nyingi mara nyingi unatumia kwenye nini?
Mimi kwa familia yangu.
Kuwatumia.
Familia yangu, maybe kulipa nyumba nini, shopping, shule.
Kuna wadogo zako, ndugu zako bado wanasoma?
Wadogo wangu wawili wanasoma. Watatu.
Watatu. Kwa hiyo unawatumia pesa. Inayobaki unafanyia nini zaidi?
Inayobaki? Ukishafanya hivyo itabaki kweli?
Inaisha.
Sasa.
Hakuna hata kidogo unasema nikajitoe out kidogo.
Hapa nafanyia familia kazi.
Unafanyia familia kazi. Na kuna mashindano makubwa ya kombe la dunia, tuna mashindano makubwa ya WAFCON. Kila tamaa ya mchezaji wa mpira wa miguu anatamani sana aende kwenye mashindano makubwa Olympic na vitu kama hivyo. Hili kwako unalizungumziaje? Kwa sababu timu yako ya Harambee Starlets inapambana lakini
Nikisikia AFCON nasikia naumia sana juu yani tuli miss chance hivi tu. But ni ukweli kila mchezaji anataka kucheza hizo mashindano kubwa juu na hizo ni mashindano za wachezaji kujisell. So ndio hivyo.
Unatamani siku moja ucheze hayo mashindano, si?
Nishacheza. But naweza tamani nikicheza anytime inakuwa AFCON. Yeah.
World Cup nini? Okay. Na mchezaji gani unamtazama nje kama kioo, role model wako wa mpira wa miguu kwa upande wa kina dada?
Upande wa kina dada? Sijui hata wachezaji wa wanawake.
Kweli? Kwa hakuna mchezaji wewe unayemjua naye unayemwangalia anavyocheza?
Mimi naangalianga Kevin De Bruyne.
Huyo si wa kiume?
Si ndio namwangalia. Mimi sionangi ball sana.
Lakini pia nimesha utakuwa unamwangalia yule hata kumwiga unamwiga baadhi ya vitu. Niliona unataka kukimbia kama yeye. Na pasi zako unavyopiga.
So kweli.
Lakini nilitarajia ungemtaja mtoto wa kike yeyote, timu ya taifa Nigeria wana wachezaji wazuri, Brazil, England, lakini eti hakwenu hamjui hata mmoja.
Wako nayo lakini sasa si
Au hauangaliagi mechi za wanawake?
Sionagi mpira.
Kweli?
Serious, siwatchigi ball. Lakini najua wachezaji kadhaa. Lakini sasa wenye najua wote sio wachezi namba yangu mimi. Ni ma striker.
Okay. Ni ma striker. Ukiweka bando kwenye simu yako, bando lako linaishia kuangalia nini?
Bando, TikTok na Instagram.
Na Instagram. Ukifungua Instagram, kitu gani cha kwanza unakwenda kuangalia?
Sinaenda kujiangalia mimi picha.
Hakuna hapo ambayo unasema nikiingia Mfano kama mimi nikifungua cha kwanza kabisa naenda Sky Sport, labda there is something. Wewe hakuna chochote ukifungua, unaenda tu kwenye picha zako.
Yaani ati kusema ni ufungue simu hivi uangalie app ya ball, hakuna. Hakuna.
Hakuna naona. Okay, unaingia tu. Radio unapenda kusikiliza?
Radio. Maybe nichezeshe Bluetooth.
Na radio za Tanzania ushawahi kusikiliza ukakaa unasikiliza?
Radio. Ai, naitoa wapi jamani? Na sijawahi.
Hujawahi kusikiliza hata wachambuzi wanavyochambua jana Aquino
Wachambuzi nawaona tu maybe Instagram.
Ah, okay. Ah, unawaona eh? Unamfahamu yeyote?
Wachambuzi. Wagani sasa? Mi sijui wakubwa, najua tu hawa kama ni wachambuzi ama ni wadau wa mpira, sijui.
Yupi ambaye umemkariri hata jina? Yaani unaona anaandika, unaweza ukasoma ukamsoma ameandika kitu ukapita.
Anaitwa nani huyu? Sijui Matukio. Unajua Matukio? Anaitwa Matukio.
Ah, Matukio.
Kuna sijui nani Ali. Siwajui sana, siwafuatilii sana.
Wewe unaonekana sio mtu wa social media sana, sio?
Sio sana.
Sio sana. Bwana, mimi nakamilisha na wewe sasa. Kwenye kukamilisha, natamani sana nisikie ushauri wako. Kuna vijana ambao Aquino wanapenda football, wanatamani kufika kile ambacho unakifanya na wanakutazama kama kioo. Huku kwenye football kuna ugumu gani? Tumia nafasi hii umwambie yule ambaye ni wa kike anataka kucheza asione kirahisi rahisi tu, lakini pia kwenye huo ugumu tutampa pia na njia nyingine ambayo ni nyepesi kwa yule ambaye anapenda, tusimkatishe tamaa.
Kwanza naweza sema follow your dream, never give up. Ama na Kiswahili never give up.
Usikate tamaa.
Never give up. But above all, kwanza wamtangulize Mungu. Yeah. Mungu ndo kila kitu. Alafu kwa life ya football lazima ukuwe discipline na lazima ujue kuvumilia.
Kuvumilia.
Yeah, lazima ukuwe mvumilivu.
Changamoto gani ipo huko kwenye football? Mwambie pia, usimdanganye.
Changamoto ni nyingi.
Mojawapo?
Moja wapo. Wewe ni mtoto wa kike, unacheza mpira wa kiume. Hiyo tayari ni changamoto.
Usiache kufunguka, funguka tu, sisi tunataka tusaidie watu.
Tayari.
Nasikia huku kwenye mpira wenu wa miguu mnatongozwa sana hadi na wengine unakuta makocha ili upate namba, kuna mahusiano na kocha ama kiongozi. Hiyo ipo kweli? Umeshawahi kukutana nao kwenye maisha? Sio Simba tu, kwenye maisha tu yako ya mpira.
Sijui haijawahi nihappenia, but what I always believe ni ati uko na right ya kusema as a girl child, uko na right ya kusema no na yes. Then as long as unajua uko right, una stand na right. Najua mpira, mimi hivi najua mpira. Na hakuna coach yoyote. Hakuna coach yoyote anaweza weka mchezaji mzuri nje wa kumpea matokeo juu umemkataa. Haiwezekani.
Haiwezekani.
So we si tunacheza mpira, si watu wazima. Kocha akinitongoza namwambia haiwezi. Ukitaka kuniweka nje juu nimekukataa fresh. Afu mimi nitaenda niseme huku nje umeninyima namba juu hivyo.
Hauwezi kusema.
Of course nasema, mbona nisiseme? Ijawahi nitokea, siku itanitokea nitaisema. Lakini mimi huwezi kuniforce nikupende. Sina watu wazima. Unanitaka, mimi sikutaki, haiwezi. Basi.
Nitakuwa mtu wa ajabu nikimaliza haya mahojiano bila hili swali limekuja sasa hivi. Kwenye mpira utanisaidia kuliweka sawa pia, kwa sababu napata shida kuliweka. Kwenye mpira wa wanawake kuna jambo ambalo linazungumzika sana. Hasa ninyi watoto wa kike. Kumekuwa na mahusiano ambayo yanazungumzwa ya wenyewe kwa wenyewe, na ile limekuwa likizungumzwa kwenye football ya wanawake, ambao wakati mwingine inapelekea wengine viwango vyao vinashuka, Wengine wasiwe hata kwenye mahusiano ya kawaida ya mapenzi ya mwanamke na mwanamume ambayo ndio iko normal inajulikana. Kwenye maisha yako umeshawahi kukutana na hili changamoto ambayo kwenye mpira wenu unazungumzwa Aquino kwa kiwango kikubwa sana?
Hiyo ni kitu iko, ni kitu iko not only kwa wasichana football only, but I think sahii hiyo ni kitu kila mtu anaijua. So wachezaji tu wanafanya, but hadi watu wengine, watu wanaishi tu normal, wameolewa, wanafanya. So which ni kitu iko na kila mtu anaijua. Is not something that ni new. It's something that inafanyika. But so another problem inakam, watu wana attack sana wachezaji. Unaona, inakuwa watu wana attack sana wachezaji. Akiona mtu amevaa hivi sijui kama hivyo, inakuwa huyu tomboy huyu, sijui nini huyu, sijui afanya nini. But not in life. Niseme wapi? Kwa Biblia, kwa Qurani inasema zote tunaambiwa do not judge.
Kote.
But unaona sisi tunakimbilia sana kujudge. Mtu anaweza kuwa anafanya. That's her life, that's his life. As long as kazi yako anakufanyia fresh. Lakini kusema mimi siwezi kuingilia ama siwezi kujudge mtu juu ya hizo story. Hainihusu. Sifanyi. Na mwenye anafanya sawa.
Lakini sio nzuri, eh?
Sio nzuri, haina sifa. Haina sifa. Sasa nani ata wewe unaenda kuambia mzazi wako ati huyu ni mchumba wangu, afu ni mwanamke, unaona haina sifa. Kwa hiyo sio sifa poa.
Lakini hiyo hali, mfano ikitokea mwenzako anakuja na story kama hivyo, unazikemea ama unafanyaje?
Sasa ukitaka unaingia, kama hutaki unasema sitaki. Basi sitaki, sifanyi, sawa, inakuwa sawa.
Na hiyo pia unajua kama kiwango fulani nawaona hata wazazi ambao watoto wao wanataka kuambia wanataka kuja huku kwenye mpira, wanajaribu kuwakataza baadhi ya watoto wakiwa wanahisi kama huku hakuko salama. Unaona?
Hamna bana. So kila mtu anacheza mpira anakuwa anafanya lesbianism, no.
Hayo mambo. Unacheka nini?
Si wewe unaniangalia?
Ah, okay. Kwa hiyo anayetaka kuja aje acheze.
Unafanya kenye imekuleta.
Fanya kile.
Nimekuja kucheza mpira, nacheza mpira, mambo mengine that is social life. Yeah.
Naomba pia utumie nafasi huu washauri sasa wanaocheza, hawa mabinti wengine wanaocheza kama wewe ambao wamekaa kimkao fulani ambao tunaona kama hawa kama wamepotea, lakini hatutaki kujaji watu, tunataka yani ule ubaki mwanamke, yani uwe mwanamke.
Sasa unajua shida ingine inatokea wapi? Mi navaa sana kikike. Tena mi nakuwa tena watu wana point fingers at me. Ah, na huyu amejiweka kimwanamke sana. Sijui nini.
Hiyo nayo watu wanasema tena hivyo.
Sasa hapo ndo nakuja. Ukikaa hivi wanaongea. Ukikaa hivi wanaongea. Sasa inabaki unakuwa aje? Mtu fanya wewe kenye roho yako inataka. Be you.
Usisikilize makelele ya watu.
Be you. Ukitaka kuwa kama tomboy, ukitaka kuwa kama Vivi, sawa. Choice is yours.
But kuna maisha baada ya kucheza mpira.
Sasa maisha baada ya kucheza mpira ina maisha baada ya mpira inakuwa led na venye unavaa.
Sasa watu wanafikiri labda baada
That has nothing to do with it. Huh?
umeacha mpira sasa huko.
Sasa umeacha mpira, wewe ni mwanamke, si utaolewa?
Sasa huko si ulikuwa umeshakaa huko
Sasa inabadilisha nini? Kuna kitu yote imetoka maumbile yako imetoka kwa kuvaa hivi.
maumbile yapo, maumbile yapo.
Sasa si bado wewe ni mwanamke.
Watu wanaogopa sasa.
Wanaogopa ni wewe, si bado mwanamke. Kila mwisho wa mwezi sasa.
Una siku zako kama kawaida.
Sasa sio bado mwanamke. Ile tu ni ile inakuwa ni lifestyle.
Na hiyo ni lifestyle.
Hiyo ni lifestyle.
Na lifestyle ndio zina determine our life.
It doesn't determine my life. Hiyo ni lifestyle. Naweza amua leo nifanye hivi, kesho nifanye hivi, kesho nifanye hivi. It doesn't define my life. Hiyo ni lifestyle, naweza amua niache.
Na mimi hiyo ni lifestyle. Leo unaweza vaa hivi, kesho unaona na bwana, afu utasema nini?
Sitakuwa na neno.
Unafunga, unabaki umefungishwa kinywa. Kwa hiyo watu kwanza wapunguze kwanza, watu kwanza hapo nje kwanza watu wanaongea sana.
Wapunguze kiherehere.
Wapunguze kwanza kuongea.
Kwa kifupi watu wapunguze mdomo. Si ndio hivyo?
Wapunguze kwanza kujudge watu.
Unaweza ukamjudge mtu kumbe sio.
Wengine inakuwa aje? Wengine wanakuwa kwao yeye ndo mwanamke. Afu wote ni machali. Umelelewa na wanaume, umeishi kwa, yani familia yenu yote
Asilimia 90 ni wanaume.
mwanamke ni mama yako na labda na wewe.
Na wewe.
Sasa una grow kwa environment ya kiume. Unaelewa? So huwezi judge, alafu tena huwezi ujue reason gani imefanya mtu akafanya nini akakuwa hivi. Kila mtu ako na life story yake na kila mtu ako na background yake.
Kweli.
So ndio mimi nakwambia, mimi siwezi kosa kuongea na mtu hapa juu sijui anavaa hivi, anavaa hivi, hiyo ni yake. Mimi hasa ingekuwa ni basi na mimi ningekuwa navaa hivyo juu mwenzangu anavaa hivyo. But inakuwa kila mtu ako na maisha yake.
Maisha yake.
Mimi nimeamua kukua hivi, nitakuwa hivyo hata waseme nini ama waseme nini. Nitakuwa hivyo na hivyo na hivyo na hivyo ndio nitakuwa.
Na hiyo unakuta hata wenzako wengine pia wanaweza kuwa wanasema eti.
Sasa. Unakuwa hivyo na hivyo na hivyo. Such is life.
Maisha gani huwezi kusahau kwenye achana na mpira, yani ni kitu gani kwenye maisha yako haiwezi kukutoka kichwani mpaka leo, mpaka kesho? Kiliwahi kukutokea au uliwahi kufanya, hakiwezi kutoka kichwani mwako.
Chali yangu kupeana mimba kwa demu mwingine.
Ambaye demu mnafahamiana naye. Huyo mwanamke ama ni mwingine tu?
Mimi nimetravel, nimeenda majuu. Afu namuuliza anakataa.
Sasa wewe ulijuaje kama ni yako?
Sasa nini inafichika chini ya jua? Hakuna.
Hiyo ilikuumiza sana eh?
Sidhani kama nitaisahau.
Na huyo mtoto alizaliwa yupo?
Eh.
Ndio mko naye mpaka leo huyo jamaa?
Nafanya naye nini?
Na kitu gani kilikufurahisha? Siku gani ulifurahi? Kitu kilichokufurahisha mpaka leo hakijawahi kutokea kingine kama hicho?
Huyo mtoto mwenye alizaliwa wa sistangu. Huyo mwenye watu wanasema ni wangu. Jamani.
Kwamba mtoto alipozaliwa wa sister yako ulifurahi sana eh?
Sana. Sinaona kama nimeshapata mtoto.
Okay. Mimi nakushauri wewe unatakiwa uolewe Tanzania. Utaenjoy sana.
Nitaenjoy nini sasa?
Watanzania ni wakarimu.
Wanaume ndio wale wale tu.
Amna, Watanzania hawezi kuwa sana wa Kenya.
Watanzania kwanza. Usiseme hata.
Wana nini? Ni wakora.
Ni wagumu.
Wagumu kwenye nini? Hawatoi hela. Hakuna, mimi nakushukuru sana.
Wajaluo ndio wanatoa hela peke yao.
Wajaluo ndio wanatoa hela.
Wajaluo wanatoa hela sana.
Pesa toagolo.
They can spoil you with money.
Leo tumepata leo umemwaga sifa leo kwa Wajaluo.
Wajaluo naye hapa.
Pesa tunatoa.
Nashauri wanawake wenye wanataka kuoleka kwa Wajaluo.
Wape, waambie hiyo mimi si
Nendeni kwa Wajaluo.
tofauti na pesa. Wajaluo wako vizuri, they are very romantic eh?
Not so sure but hapa. Nendeni Kisumu.
Hakuna, mimi nakushukuru sana lakini nitakuwa sija, mamangu anaangalia sana, anapenda sana kuangalia all my interviews. Lazima aangalie. Naomba ni kwa dakika moja tutumie nafasi hii kumuongelesha, tumwambie kitu kwa Kijaluo. Najua una, lakini wewe si nani, tumwambie chochote kwa Kijaluo kidogo na mimi nitamwambia akiwa anatazama. Alafu ninapomwambia na wewe sasa unasindikiza yale maneno na mwambia kwa kuongea very positive kwenye hayo maneno nitakayokuwa namwambia.
Aya, mwambie sasa.
Mama an gi jaber ka iluongo na Aquino ober na anyalo kawe Kele dala kono. Na we mwambie hicho, jibu gima wachono. Alafu tufunge interview. Mwambie tu mama, kwa sababu juu ukiongea na mamangu ni kama unaongea na mama yako. Kik iwuonde kone.
Ai, Mungu wangu.
Hapo ndo nitakuachia hela hata nikitoka hapa. Au mengine ukitaka kuzunguka zunguka nitakuwa simalize interview.
Madhe waheri.
Wabiro dhi dala. Abiro teri.
Abiro biro mosi.
Thank you very much. Kama kuna mtu hajapata au hajaelewa, amesema mambo ni mazuri dam dam. Mimi naitwa Juma Ayo, nilikuwa hapa na Vivian Odhiambo, mmoja wa wachezaji wazuri kabisa kwenye timu ya taifa ya Harambee Starlets pamoja na klabu ya Simba. Tumejifunza mengi, tumecheka, tumefurahi, lakini mwisho wa siku kuna chochote, kama utakuwa umepata chochote ambacho kinaweza kukaa kama funzo, basi tukitumie vizuri, lakini kama utakuwa umecheka na kufurahia pia, tukutane wakati mwingine kwenye Face to Face. Bye.